Hizi za kukua ni ishara kwamba Chuo Kikuu Huria kinaaminika ndani na nje ya mipaka yetu. Kinaaminika na serikali, kinaaminika na wananchi. Chuo kimekuwa, kinaendelea kukua, kinaendelea kuaminika na kinaendelea kuleta matunda mengi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kuna usemi mmoja maarufu sana, wanasema kwamba cheti ambacho mmepewa na mtapewa leo, cheti ni manila. Yaani kile cheti ni karatasi ngumu tu ambayo umepewa, hakimaanishi chochote. Muhimu zaidi ni elimu ambayo mmeipata, sio kile cheti. Na ili elimu hiyo iwe muhimu, inabidi mkaitumie kutatua changamoto katika jamii, inabidi mkaitumie kusaidia jamii, inabidi mkaitumie kufanyia tafiti ambazo zinatija katika jamii. Na hasa hivi sasa ambapo nchi imefungua mjadala kuelekea kwenye kupata dira mpya ya maendeleo ya taifa ya 2025 na kuendelea. Tarehe ya uhuru mwaka huu tarehe 9 Disemba, mjadala huo umeanza. Tunaomba mtumie elimu yenu katika kuboresha mjadala huo, katika kuhakikisha kwamba tunapata dira ya taifa ya maendeleo iliyo bora zaidi kwa kupitia elimu ambayo umeipata. Lazima bajeti ya fedha katika kuchangia tafiti nayo iwe nzuri. Tuna changamoto katika vyuo vyetu vingi, fedha za tafiti ni chache sana. Tuombe sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, katika bajeti inayofuata swala la fedha kwa ajili ya utafiti ipewe kipaumbele mahususi. Huria cha Tanzania, nchi ina ajenda mahususi ya kubidhaisha Kiswahili, ya kukifanya Kiswahili kiendelee kukua na iwe lugha kubwa zaidi duniani. Kwa hivi sasa Kiswahili kimepata heshima katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika Umoja wa Afrika, katika SADC, katika Maziwa Makuu na katika nchi mbalimbali duniani ambazo zinaongea Kiswahili. Watafiti wametuambia takribani watu milioni 500 wanaongea Kiswahili duniani. Lakini sasa Chuo Kikuu Huria ni chuo cha kipekee chenye nafasi kubwa sana ya kukiendeleza na kukuza Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Mambo yafuatayo: moja, kila mwanafunzi ambaye anasajiliwa kutoka nje ya nchi apewe somo la Kiswahili kwa wageni kama somo la lazima, kwa sababu wenzetu nchi nyingine wanafanya hivyo. Ukienda kusoma Ujerumani lazima utalazimishwa kujifunza Kijerumani. Ukienda kusoma China lazima utalazimishwa kujifunza Kichina. Na sisi sasa lazima tuseme wanafunzi wetu wote wanaotoka nje wasome Kiswahili kwa wageni kama somo la lazima. Mchakato wa kufungua vituo vya kufundishia Kiswahili kwa wageni ndani na nje ya nchi. Niwaombe Chuo Kikuu Huria kushirikiana na BAKITA ili moja, vituo vyetu vyote katika mikoa ndani ya nje ya nchi viwe vituo ambavyo vinatambulika na BAKITA, vimepewa leseni na BAKITA, na kushirikiana na BAKITA kufundisha Kiswahili kwa wageni katika mikoa yote ya Tanzania bara na huko nje ya nchi. Hii itakuwa ni ushirikiano mzuri kati ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini pia itakuwa ushirikiano mzuri kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania pamoja na Baraza la Kiswahili la Taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, sisi katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana hapa Tanzania. Kwa mwaka 2022 imekuwa kwa asilimia 19. Sekta ya filamu ni ya pili kwa ubora barani Afrika, na sekta ya muziki inaongoza barani Afrika. Kwenye michezo Mafanikio ni lukuki, tunayaona ni mengi sana. Sasa pamoja na kukua huku ambako ni jitihada nzuri na kubwa sana inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake, tunatakiwa tuweke mikakati na miongozo ili tuendelee kukua na kubadilisha ukuaji huo uwe ajira na uchumi.